Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwakinyo ni familia, ni ndugu yangu, ni family friends hivyo. Akija Dar es Salaam, popote Dar es Salaam hii hawezi kula sehemu zaidi ya hapa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo baada ya kula mara nyingi watu tunapenda kuongea. Ni mtu ambaye sio anakuja kama mteja, atakula, atamaliza, atalipa, then tutakaa tutaongea. Kwa hiyo katika wakati tunaongea aliingia mdada na mkaka. Lakini yule kaka alivyoingia akaniambia, "Ah, ni wewe kweli ninayekujua?" Nikamwambia, "Umeniona wapi?" Akamfuata yule dada yukuja naye, akasema ndio huyu. Akamwambia yeye ndio huyo. Kwani wewe umemwona wapi? Sasa namuonaga kwenye TV nikiwa Kigoma. Sasa Hassan alikuwa amevaa kofia ameishusha. Baadaye akanyenyuka. Kunyenyuka yule akatoka alikotoka. Huyu ndio yule bondia. Mimi nampenda. Akamshika. Akaanza kumshika hapa kwenye t-shirt. Then akashuka, yani kama huyu ni kweli, yani kwa sababu Hassan alikuwa ameweka mguu juu, akachukua mguu wa Hassan akawa anapangusa kile kiatu. Hassan akamuuliza umekipenda? Akamwambia, yani ni kama alikuwa haamini. Akamwambia, "Ah, usije ukanipiga." Akamwambia hapana, mimi nakuuliza umependa kiatu? Kama umekipenda mimi nakupa. Sasa yani unajua sijui alikuwa so excited akawa hajibu. Hassan akavua kile kiatu akampa. Mimi swali la kwanza nilimuuliza, utatembeaje peku? Manake mimi viatu nilivyokuwa navyo ni vya kike, siwezi kukupa wewe uvae. Sasa wakati anafanya kile kitu nikajikuta kinaniingia, nikamwambia mimi na rekodi na nitapost. Akaniambia Esha usiposti. Nikamwambia mimi nitaposti kwa sababu aliyeshika kamera sio wewe, nimeshika mimi. Afu hichi ni kitendo ambacho sikukitegemea. Yaani nilikuwa namuuliza tu wewe utatembeaje? Kwa utatembea peku? Nahisi umeelewa dhumuni langu la kumuuliza hivyo kwamba yani Hassan ni star. Then hakujali ustar wake, akaona bora amfurahishe yule lakini yeye atembee. Amini Mungu na Mtume, baada ya kile kitendo kukifanya, yani yule kaka alifurahi, lakini wakati anapewa bado viatu akawa haamini, akahisi anaitwa apigwe. Sasa sijui Hassan akionekana muonekano wake ni huo au ni vipi. Basi Mungu usia thumani kweli, amempa tu vile viatu, akaja mtu ambaye anamfahamu Hassan. Vipi fresh? Mbona una viatu? Akamwambia hamna. Nani nimempa tu mtu. Basi akamwambia naomba nikakushusha unapokaa. Kwa hiyo Hassan alitoka hapa mpaka kwenye gari peku. Nikamuuliza sasa, ulivyofika hawajakushangaa? Akasema walinishangaa lakini nahisi walishindwa kuniuliza. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, kuna ambao wanamchukulia Mwakinyo kama mtu fulani ambaye anadharau sana, umeona, anajiona, anaringa. Hiyo kwa sababu ushikana naye karibu ni familia. Unaizungumzaje?
Mwakinyo sijui kama nitakuwa napatia. Mwakinyo mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
Alikiba.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hassan kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hassan si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua usimruhusu kila mtu akakujua. Usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hassan si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka nenda. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hassan, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hassan. We vipi? Umekuja lini da?
Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee. Yes. Sijui kama nitakuwa napatia Mwakinyo, mara nyingi mimi namfananisha na Ali. Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua, usimruhusu kila mtu akakujua, usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka nenda. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani, sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe aku.
Lakini
Unampa kweli Hasani?
Ndio vitu pekee vitakufanya
Mashallah, maskini.
Wow. Hallelujah.
Oi, huruma.
Oh, bwana hivi unaniambia ukweli ama?
Nyanyuka sasa.
Usikae, nyanyuka tu, si amekupa kwa upendo. Kwa hiyo utatembea pe.
Serious? Si serious.
Maskini.
Basi.
Chukua viatu vyako, vaa viatu vyako na hivi nenda navyo.
Mpaka nasikia kulia. Chukua, umepewa hivi. Maskini.
Bwana wasio kanipiga bwana.
Oh, hakupigi. Amekupa tu, hakupigi.
Ah,
Chukua, amekupa, ni vya kwako.
mama sema usinichonganishe bwana.
Hakupigi, maskini. Mwambie asante.
Bwana.
Maskini.
Bwana sasa na mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana ngoja kwanza bwana. Bwana we.
Maskini.
Bwana sasa na mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana ngoja kwanza bwana. Bwana we.
Kapendeza, alafu vimempendeza kweli sana.
Serious?
Sema koti tu ndio vua. Anaogopa msije nikapigwa. Umependeza viatu.
Mashallah dada yangu.
Maskini.
Mashallah. Jamani mashallah.
Wow. Wewe.
Oh my God. Wow, bro. No my God.
Maskini.
Urakoze cyane, asante sana bana.
Usipige magoti, nyanyuka.
Mlaza bana.
Muombe Mungu niwapige sana wapumbavu hao.
Oi.
Good. Good.
Nimesikia hadi kulia. Maskini.
Eh?
Alafu limeiva mashallah, na mkataji tunaye.
Mkataji pia nimeiva.
Sifa kuu ya fenesi ukila?
Ila umekula.
Eh?
Ila umekula.
Your referee, Howard Foster.
And now, your referee, Howard Foster.